Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Katika kipindi chetu cha Biblia Inasema, ambaye nimeipa jina la mkate wa leo. Mkate wa leo. Tuko katika somo linalosema watu mashuhuri katika Biblia. Watu mashuhuri katika Biblia. Tumeshaangalia mtu wa kwanza, tumeshamwangalia mtu wa pili. Leo tuko zamu ya mtu wa tatu anayeitwa Ibrahimu. Mtu aitwaye Ibrahimu. Ibrahimu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za duniani watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Amen. Mtu tunayemtazama watatu ni mtu mashuhuri ni Ibrahimu. Kabla hapa alikuwa anaitwa Abrahamu. Baadaye Mungu akaja kumbadilisha jina akamuita Ibrahimu. Ibrahimu ni mtu mashuhuri katika watu mashuhuri. Sasa huyu Ibrahimu alikuwa nani na alitoka wapi? Ibrahimu alikuwa mtu wa Uru wa Wakaldayo. Uru wa Wakaldayo leo tunaweza kusema mtu wa Iraki. Alikuwa mtu wa Mashariki ya Kati. Wengine wanasema alitoka Iraki, wengine wanasema labda Uturuki, wengine wanasema labda alitoka. Lakini kitu muhimu ni kwamba huyu alitoka kwenye nchi yake. Mungu alimwambia aondoke kwenye nchi yake aende nchi atakayomuonyesha. Sasa Biblia inasema akatoka yeye na jamaa zake, akatoka yeye katika jamaa zake akaenda katika kulifuata kusudi la Mungu. Biblia inasema Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Huyu Lutu alikuwa mtoto wa ndugu yake, alikuwa anaitwa Harani, akafuatana naye. Sasa Ibrahimu kweli akaondoka akaenda. Sio jambo rahisi mtu kukwambia utoke hapo ulipo uende umfuate tu, uende anakotaka uende. Wapi mbia, twende tu. Lakini huyu baba akaamua kuondoka. Wanamuuliza unaenda wapi? Mbia anaenda huko. Wapi? Mbia huko Mungu alikoniambia niende. Wapi sasa? Mbia huko huko. Huyu Ibrahimu alikuwa na mke wake anaitwa Sara. Sara huyu alikuwa tasa, hakuwahi kuwa na mtoto. Walikuwa na maisha hayo mpaka alipofikisha miaka 100 na Sara na miaka 90, ndipo Mungu akawapa mtoto anaitwa Isaka. Mama huyu akapata mtoto akiwa na umri mkubwa, miaka 90. Ni bibi leo hii. Akapata mtoto na yule Ibrahimu akiwa babu wakapata mtoto. Uzuri wa watu wa zamani, miaka yao ilikuwa mingi, lakini walikuwa bado na nguvu. Kwa hiyo walikuwa bado wenye nguvu pamoja na wingi wa miaka yao. Mungu akawapa mtoto aitwaye Isaka. Huyu Ibrahimu, Biblia inasema ndiye baba wa mataifa yote, lakini kupitia yeye mataifa yote wamebarikiwa. Kwa hiyo ni baba wa baraka, baba aliyejaa baraka, na kwa kupitia yeye sisi sote tunaomwamini Yesu Kristo tumepata baraka hizo. Kupitia huyu Ibrahimu ndiko kizazi, tutaona huko mbele, ndiko kizazi cha kilichomzaa Yesu Kristo kilitoka huko pia. Kwa hiyo Kitu muhimu nachotaka kusema hapa ni mtu mashuhuri Ibrahimu. Huyu Ibrahimu alifanya nini? Ibrahimu alifanya mambo mengi ya kukumbukwa, mengi sana. Mojawapo ni uvumilivu. Alikuwa mvumilivu sana, yeye na mkewe, mpaka mwishoni wakawa wakimwomba Mungu, tupe mtoto, tupe mtoto. Mwisho wa siku Mungu akawakumbuka akawapa Isaka. Tutamwona Isaka huko mbele, lakini hawa Ibrahimu na mkewe tunajifunza kwao kitu kinaitwa uvumilivu. Lakini jambo la pili tunalojifunza kwao ni imani. Wewe unaambiwa utoke ufuatane na mtu ambaye hujui anakupeleka wapi, sio jambo rahisi. Au tu sauti inakujia, bwana toka, halafu unaondoka, unaacha ndugu zako, jamaa zako, unaondoka. Sio jambo rahisi. Kwa hiyo imani yake ilikuwa kubwa. Siku moja alipopata huyu mtoto wake Isaka, Mungu akamwambia amtoe sadaka. Ibrahimu akampeleka kwenye mahali pa kutoa sadaka ili amtoe kweli sadaka. Kumbuka amekaa miaka mingi bila mtoto, Mungu amempa mtoto, lakini mtoto huyo huyo tena Mungu anamwambia nipe awe sadaka. Sadaka za wakati ule, kama ni ng'ombe alichinjwa halafu nyama yake ilichomwa moto. Kama ni mbuzi au kondoo ilichinjwa halafu zile nyama zake zilichomwa kwa moto. Kwa hiyo ndicho kilikuwa kitokee kwa Isaka, kwamba amchinje, amkatekate, nyama zake achome kwenye moto, ile harufu ya moto ya moshi ule imfikie Mungu kama sadaka. Kwa hiyo ni mambo mengi alifanya huyu Ibrahimu. Ni mtu mashuhuri sana, kanisa linamkumbuka, dunia inamkumbuka. Ni mtu wa historia, ni mtu wa historia. Kutoka kwake sisi sote tumebarikiwa. Kama huna hii baraka ya Ibrahimu, pole. Lakini sisi tumechagua kumwamini Yesu Kristo ili tuwe na baraka hii ya Ibrahimu. Maana Mungu alimwambia, katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jamaa zote maana yake watu wote wa duniani watabarikiwa kupitia wewe. Unataka kubarikiwa? Mwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mzao wa Ibrahimu. Sio Ibrahimu yeye ndo alimzaa, lakini kupitia yeye Ibrahimu mpaka kule kwenye kizazi chake ndiko alikuja kuzaliwa Yesu Kristo. Tafadhali uwe miongoni mwa wenye kubarikiwa, uwe miongoni mwa waliobarikiwa. Chagua hiyo, ni muhimu sana. Kupitia nani? Kupitia kwa Ibrahimu. Mungu wa mbinguni.